Yes, karibu sana hapa Benjamin Mkapa. Tukuonyeshe matukio mbalimbali ambayo yanaendelea siku hii ya leo, ambapo mchezo wa CAF Champions League marudiano, Young Africans wakiwakaribisha Silver Strikers baada ya kupoteza goli 1-0 kule ugenini nchini Malawi. Sasa wananchi wana imani kubwa kwamba leo ndio siku ambayo wanabeba matumaini ya kwenda kufuzu hatua ya makundi CAF Champions League msimu wa mwaka 2025-26, kulipa kisasi lakini pia kupindua meza na kuweza kusonga mbele katika safari yao. Mafanikio makubwa ambayo wamekuwa wakiyataka au malengo ambayo wamejiwekea msimu huu ni kucheza hatua ya makundi kwa mujibu wa rais wa Young Africans Engineer Hersi Said. Kwa hiyo leo dakika 90 zitaamua hapa Benjamin Mkapa. J&R Mtita TV tuko hapa kwa ajili ya kuonyesha matukio yote. Pointi ya msingi, kaa nasi. Mimi naitwa Abu Ali, nyuma ya kamera yuko mwenzangu AP Classic ambaye anahakikisha picha inaonekana vizuri kabisa siku hii ya leo. Lakini kikubwa tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon ambapo wanakukaribisha sana. Leo ni weekend, unaweza kufika katika matawi yetu ambayo yako karibu nawe na ukaweza kujipatia huduma safi kabisa kuanzia pale Buguruni Rozana mkabala na kuta za polisi, au unaweza kufika pia Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Lakini kwa Kigamboni tuna matawi mawili pale Kigamboni Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada, au pia Kigamboni Mikwambe mali ya asili. Lakini pia kuna tawi letu jipya kabisa ambalo linapatikana pale Tuangoma kwa Sako. Fika kwa ajili ya kuweza kujipatia huduma bora kabisa. Lakini pia burudani mbalimbali zinaendelea. Tunafahamu CAF Champions League weekend ndio hii hapa inaendelea kwa upande wa Young Africans siku ya leo, lakini Simba ni siku ya kesho. Ukiwa katika saluni zetu unaweza kushuhudia michezo hiyo live kabisa, ikiwa huduma nyingine zinaendelea. Muonekano wa saluni yetu, vifaa vya kisasa ambavyo vinatumika kutolea huduma, lakini pia kuona wahudumu wetu vile ambavyo wanatoa huduma. Tembelea kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok ni J&R Mtita Unisex Saloon. Lakini pia tunapewa udhamini mnene sana na Brand Hotel ambao wanahakikisha unapofika Dodoma siku yako inakuwa iko vizuri kabisa, siku yako inakuwa bomba kwa kupata accommodation nzuri, kwa kupata chakula kizuri, lakini pia kwa kuweza kupata burudani nzuri ya kuswim. Weekend wanakuwa na pool party na wanakuwa wana burudani mbalimbali ya mziki. Kwa hiyo fika pale kwa ajili ya kuweza kufurahia uzuri wa Dodoma. Kwenye Instagram @brand_hotel. Nitaenda kupiga story na mashabiki nikuonyeshe vile ambavyo hali ilivyo Benjamin Mkapa. Na kama unavyoona tayari mageti yamefunguliwa, mashabiki wameanza kuingia ndani kwa ajili ya kushuhudia mchezo huu. Kama ilivyoelezwa, mchezo wa leo ni bure kabisa, mchezo ambao ni free kwa mashabiki wa Young Africans. Leo wanaenda kupata burudani ya kufa mtu ikiwa ni free kabisa, kama ombi ambalo kupitia msemaji wao Ali Kamwe alisema kwamba mashabiki waliomba nafasi ya kushuhudia mchezo huu, kuisupport timu yao na iwe ni bure kabisa. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinaonekana. Mageti tayari yamefunguliwa. Pale ni geti D ambapo mara nyingi tumezoea kuona mashabiki wa Yanga wakiwa wanapita hapo katika mechi za dabi na mechi nyingine. Kwa hiyo tayari geti limefunguliwa na unaona hapo wananchi tayari wameanza kuingia ndani kwa ajili ya kwenda kusubiria mchezo huu ambao unachezwa majira ya jioni na burudani mbalimbali zikiwa zinaendelea. Kwa hiyo leo ni sherehe kwa wananchi Young Africans. Kama unavyoona tayari wameshapenya kuingia katika dimba hili na watasubiria mpaka pale ambapo time ya hatma ya Yanga kufuzu makundi msimu 2025-26 itapofika, kipyenga cha mwamuzi leo ambayo iko on duty kitapopulizwa. Kwa hiyo hali ndio iko hivi Benjamin Mkapa. Kama uko maeneo mengine, uko nyumbani, unaweza ukafika mapema sana kwa ajili ya kuwahi nafasi, kwa sababu nafasi ya mzunguko ni bure, free kabisa. Kwa hiyo wahi mapema, mageti yamefunguliwa kama vile ambavyo ilikuwa imeelezwa na afisa habari wa Yanga Afrika, nikimaanisha Engineer Hersi Said, nikimaanisha Ali Kamwe kumradhi. Sasa nikapiga story na mashabiki wa Yanga tuweze kuona kile ambacho wao wanakizungumza kama hisia zao baada ya mchezo huu kuanza kwa free, lakini kile ambacho wanakitegemea siku hii ya leo. Yes, kama unavyoona hapa utaratibu ambao unaendelea ni mashabiki sasa wanaingia ndani na unaona vile ambavyo wanasachiwa, lakini pia kuna wengine ambao wanapewa kadi hapo kwa ajili ya kuingia ndani. Kwa utaratibu ndivyo vile ambavyo ulivyo hapa gate D, ikiwa kwa uchache sana asubuhi ya leo, lakini kadri time inavyoenda nadhani watu watakuwa ni wengi sana katika ile eneo. Kwa hivyo tutakuwa tunakuletea update mbalimbali, lakini kama unavyoona mashabiki mbalimbali sio wa Young Africans tu, mpaka wa Simba pia tunaona wakiwa wanajitokeza hapa. So tutapiga nao story kwa ajili ya kuweza kuona nini ambacho wanazungumza kama hisia zao. Endelea kuwa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu J&R Mtita TV, na shukrani za dhati sana kwa wadhamini wetu ambao ni J&R Mtita, Unisex Saloon pamoja na Brandi Hotel kwa kuwa nasi na kutupa update zote. Brother, tupige story kidogo. Habari bwana?
Sana kawa.
Bwana, mambo vipi? Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Gaddafi.
Gaddafi. Bila shaka ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi. Mbona mapema sana kwenye mechi ya Young Africans?
Mimi nimekuja kuisupport Yanga kwa ukubwa wa ile timu kuzalisha kule goli moja, lakini leo Yanga anashinda goli hizo tatu.
Goli tatu. Mbona umekuwa na imani kubwa sana na Yanga ikiwa wenzako washaikatia tamaa?
Hamna. Wale watu wadogo sana wale wananyumbulika tu. Wananyumbulika tu, hamna lolote. Lakini wale tatu leo zinahusu leo.
Kwa leo unaenda kama mzalendo.
Mimi kama mzalendo na Simba na Yanga sisi wapenzi.
Umefika saa ngapi hapo kwa Mkapa?
Mimi nimekuja saa 12 hapa.
Saa 12. Bwana, saa 12 kutoka Dodoma.
Kutoka Dodoma.
Bwana, umekuja tu kutazama mechi.
Mechi.
Sasa wewe una uzalendo?
Amini kwamba
Au umekuja kwa ajili ya mechi ya kesho ya Simba?
na mimi tabia yangu mimi huwaga nikija naangalia hii hapa na Yanga kesho na Simba kesho na yenyewe naiangalia.
Kwa unaona leo mtani wako akishinda chuma tatu.
Leo anapiga leo mtoto mdogo sana, uwezo wa Yanga mkubwa sana. Yanga ndiye alijilesi kipindi kile. Lakini hiyo timu ndogo sana hiyo.
Okay, kitu gani ambacho nadhani Young Africans walifanya kama mistake, makosa kwenye mechi ya kwanza mpaka akaruhusu goli?
Mistake ya Yanga kufanya nani? Kufanya mistake kufunga lile goli na Mchizi Funga. Baada ya kocha kufanya substitution ile pale kumtoa huyu, alimtoa nani? Nzengeli.
Alibaki Nzengeli akatoka Israel Mwenda.
Alimtoa Israel Mwenda akaingia Nzengeli. Nzengeli toka lini akacheza namba 3 au 2?
Oh, shida ya kocha.
Kocha akawa anasindikiza watu. Nzengeli anajua kaba. Anasindikiza watu hivi. Mara Yanga ndio ile ikapika pa nani pesa nani pasi teleza watu wakamaliza.
Sasa unawaambiaje sasa wana Yanga ambao wako nyumbani mpaka sasa hivi?
Wana Yanga kwa kweli leo wana ushindi mkubwa. Ushindi mzito. Ndio maana mimi nikafunga safari kutoka Dodoma kuja kuwa support hapa kama watani zangu.
Mimi nikushukuru sana bwana mwana Simba na kutakia pia mchezo mwema.
Baridi imeisha hiyo.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.